Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Na katika magazeti ya leo Disemba 21 mwaka 2015, ninaanza na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika Waziri Mkuu akoleza moto, asema wabadhirifu hawatavumiliwa, asisitiza nia yao ni kujali wananchi. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pia kuna habari hapa ikisema hatujaisahau Burundi, ni kauli ya waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Augustine Mahiga. Kampuni 27 za Tanzanite za kwepa kodi hatarini kufutiwa leseni kwa kutolipa bilioni 150. Gazeti la Nipashe, spidi ya Magufuli ya tinga kwa Obama, na habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 29. Ripoti maalum, walaji wa nyama ya ng'ombe da hatarini, wanyemelewa magonjwa ya saratani, kisukari, BP. Habari hiyo inatoka katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania linaandika siri ufisadi bandari hadharani, management TPA ilivuliwa mamlaka na kukabidhiwa kwa watu watano. Habari hiyo inatoka katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna sakata uuzwaji Coco Beach la geuka, ni katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Majira linaandika umea jiji la Tanga, madiwani 7 kushtakiwa, yupo na mbunge, naibu meya au kataa ushindi wake, CUF wataka uchaguzi urudiwe, polisi watoa ufafanuzi. Katika habari picha anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na wapiga kura yake baada ya kuwasili kijijini kwake Ndagala, Ruangwa mkoani Lindi. Gazeti la Jambo Leo linaandika Waziri Mkuu acharuka, asema wabadhirifu watang'olewa mara moja, asisitiza wasomi wako wengi wanaotafuta ajira. Gazeti la Uhuru linaandika Cleopa Msuya awashukia wanafiki CCM, ataka watimuliwe wabaki waadilifu, ahoji kulikoni kushindwa Kilimanjaro. Haya, gazeti la Bingwa maalum kabisa kwa ajili ya michezo linaandika Yanga yafika patamu, Slim asema sasa watakiona cha moto, Yanga azua balaa Mwanza. Na katika ukurasa wa nyuma linaandika mabingwa Barcelona vidume klabu bingwa dunia. Tuishie hapo kwa sasa katika dondoo za magazeti. Mtazamaji wa TBC1, hivi punde itafuata taarifa ya habari.
Kitonga ni jina la star, Kitonga ni mlima Kitonga, Kitonga nini?
Kama wewe huoni mchana si uwashe taa.
Sio ustaarabu. Unakuta watu na mpenzi wake alafu unaanza kuleta fujo.
Zungumza alafu kuwa na mipaka.
Mimi nimejisifia ndugu yangu kagongwa na mtu mwenye hela nyingi sana. Umenielewa? Unachotakiwa kufanya ili kochi ulibadilishe kitambaa hivi.
Na wewe simwache mwenzio afanye kazi, mbona unaongeongea sana?
Hapo wewe nini wewe na wewe? Wewe nilikuwa nakubembeleza tangu kule umezingua na suti yako hiyo. Unanunua samaki wanne tu eti unavaa suti. Shopping ya samaki wanne nayo kuvalia suti.
Kitonga sisi tumefananisha kitu kinaitwa mtelemko.
Sababu mimi nilikuwa nataka toa kitu ambacho kitafanya movie zetu kidogo zi improve.
Kwanza nilijua filamu za kibongo hazina uwezo, kumbe balaa, kumbe vizuri, mwanzo mwisho mpaka maandishi.
Unaangalia ulimwengu wa filamu na TBC1.
Ana mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Flora.